Hola.
Naam, ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia Simba Sport Club ambao wao wamecheza mchezo wao jana, lakini mchezo huo pamoja na kwamba na ushindi mnono ambao waliupata kwa mabao 6-0, goli likifungwa, magoli hayo yakifungwa na Pape Sakho magoli mawili, Moses Phiri yeye alifungua akaunti yake magoli kwa kufunga bao moja, lakini amefunga pia Erasto Nyoni, amefunga Mkude, amefunga pia Meddie Kagere. Mchezo huo ambao ulikuwa unachezwa pale nchini Ismailia, jijini Ismailia katika nchi ya Misri ambapo Simba wameweka kambi huko. Simba alicheza na klabu ambao wanadai kwamba inaitwa Al Akhdoud Club ya nchini Saudi Arabia daraja la pili, lakini sasa kuna mkanganyiko umetokea hapa kuhusiana na taarifa hiyo kwamba klabu hiyo waliocheza nayo Simba si ile ambayo wameiandika katika mitandao ya kijamii. Sasa kama unavyoweza kuona hapa, nimepokea taarifa kutoka kwa afisa habari wa klabu ya Al Akhdoud Club akilalamika kwa nini Simba wametumia jina na nembo yao na kusema wamecheza nao mechi. Wanasema wao hawajacheza mechi hiyo na hawako Ismailia, wao wako Cairo. Pre-season hiyo timu iliyofungwa 6 sio timu yao. Kama unavyoweza kusoma hapo, hiyo inaitwa huyo ni msemaji wa klabu hiyo ile ambayo Simba wanadai kwamba wamecheza nayo inaitwa Al Akhdoud Club. Kama Simba wenyewe walivyodai kwamba walicheza nayo, lakini sasa jamaa wanakataa kwamba hawajacheza na Simba na wao hawako katika jiji la Ismailia, wao wako katika jiji la Cairo pale nchini Misri kwa ajili ya pre-season. Lakini pia wao pia wanasema kwamba kwa nini Simba wametumia nembo yao na jina lao? Sasa huo ndo mkanganyiko ambao upo. Sisi Real Media tumeona tukufanye tafiti na kuweza kukuletea kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo hii ni hatua ya mwanzo tu, kama ulivyoweza kuona hapo kwamba jamaa analalamika kwamba wao hawajacheza na Simba, hawajacheza na Simba. Sasa issue nzima ilikuwa hivi, kama unavyoona majina ya Kiarabu iliyo hapo, huyu ndiye mwakilishi wa klabu hiyo, anasema kwamba big difference between the two pictures. Welcome. I hope you get the message through to them. Hapa alimtumia mwandishi wa habari mmoja hapa nchini Tanzania akimweleza kile ambacho kimetokea, kwamba kuna tofauti kubwa katika picha mbili. Nafikiri umepata meseji yangu kutoka tunakutumia. Kwa hivyo anajaribu kumfuata huyu mwandishi inbox, jaribu kuzungumza naye kile ambacho kimeweza kutokea. Kwa hivyo kama unavyoweza kuona jina la Kiarabu hapo, na hapo ameandika ujumbe wake kupitia mtandao wa Twitter. Aliweza kuandika hivyo kwamba the big difference between the two pictures. Welcome. I hope you get the message through to them. Umeona kwamba kuna tofauti kubwa katika picha mbili. Karibu. Nafikiri umepata ujumbe kuwafikia wao. Kwa hivyo hayo ni maneno ya huyo mwakilishi wa klabu hiyo Al Akhdoud Club ambao Simba anadai kwamba wamecheza nayo na wameifunga bao 6. Kwa hiyo Real Media tunakuletea hizi baadhi tu ya evidence ambazo wao jamaa analalamika. Taarifa nyingine tena, huyo huyo katika taarifa hiyo hiyo huyo jamaa ambaye ni mwakilishi wao anasema kwamba Saleh, I am Saleh Al Akhdoud Media Center Head. We are not play with this match. I think have mistake with the logo or the name. I think only Akhdoud Club in Saudia. Kwa hiyo anakwambia kwamba wao yeye ni mwakilishi, pia ni kitengo cha habari katika klabu hiyo ya Al Akhdoud. Yeye anasema kwamba hatujacheza mechi hii, lakini nafikiri ni makosa ya nembo ama jina. Lakini anachojua yeye Al Akhdoud Club in Saudia ni moja tu. Hivyo kwamba katika Saudia, nchi hiyo ya Saudia ni kwamba timu inayoitwa kwa jina la Al Akhdoud ni klabu moja tu, hakuna klabu nyingine ambayo inaitwa jina hilo. Huyo jamaa anaendelea kusema hivyo, I am Saleh Al Akhdoud Media Center Head. We are not playing this match. I think have mistake with the logo or the name. I think only Akhdoud Club in Saudia. Kwa hiyo anaendelea kuthibitisha kile ambacho kimetokea. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo, anaendelea kuthibitisha kile ambacho kimeweza kutokea kama unavyoweza kuona. Aliendelea kuchati na huyo mwandishi wa habari hapa nchini Tanzania kwenye inbox yake kupitia mtandao wa Twitter. Aliendelea kuchati hivyo. Sa pia aliendelea kusema kwamba I think that the official in Simba Club made a mistake in the logo and the name because this match we have never played and we are in the Cairo currently to perform a pre-season and we have friendly match today in Cairo. We not in Ismailia. I was surprised and shocked by the news because the team in the picture is not our team. Unaweza kuona hapo kwamba wao anaamini kwamba anahisi kwamba maafisa wa Simba ama viongozi wa Simba wamefanya mistake kwenye logo pamoja na jina, kwa sababu wao hawajacheza mechi hiyo, lakini wao pia wako jiji la Cairo wala hawapo katika jiji la Ismailia, na pia leo watacheza mchezo wao wa kirafiki. Lakini pia hapa chini anakwambia I was surprised and shocked by this news because the team in the picture is not our team. Anasema kwamba timu iliyopo katika picha sio timu yetu. Hizo ndio taarifa za huyo jamaa ambaye yeye amejitambulisha kama Saleh, ambaye yeye ndiye anayehusika na kitengo cha habari cha klabu hiyo ya Al Akhdoud ya kutoka pale nchini Saudia. Kwa hiyo hizo ndo taarifa ambazo tumekuletea. Sasa mpaka sasa bado hatujapata taarifa rasmi kutoka kwa klabu ya Simba kuzungumzia mkanganyiko ambao umejitokeza. Sisi kazi yetu ni kukuletea taarifa ile ambayo imetokea na kile ambacho kinaendelea. Kwa hivyo ni kazi yetu kuhakikisha kwamba wewe unapata taarifa zilizo sahihi. Kwa hiyo tumekuletea hapa uweze kuona kile ambacho kimetokea, lakini hii ni upande mmoja tu, bado hatujapata taarifa kwa upande wa Simba. Kwa hivyo tusubiri kuona upande wa Simba wao na wao watatoa tamko gani kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Kwa sasa ni upande mmoja tu ambao umezungumzia, ambaye ni afisa huyo, lakini pia lazima tu balance kwamba huyu ni afisa okay, tunaweza kumwamini vipi kama ni afisa kutoka katika klabu hiyo? Hilo la kwanza. Lakini pia bila kujua kama ni afisa kutoka wapi, je, Simba wao wanatuthibitishiaje kama ni kweli walicheza na hiyo klabu? Ni vitu vya kujiuliza kidogo. Kwa hivyo Simba nafikiri watakuja na majibu kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Kama hiyo klabu wamecheza nayo, basi na wenyewe klabu lazima tathibitisha kile ambacho kimetokea. Lakini jambo ambalo na uhakika nalo kwa 100% ni kwamba Simba pia walicheza mchezo, ila walicheza na nani ni swala ambalo linabaki katika mabano. Ila ninachojua mimi ni kwamba Simba walicheza mchezo wa kirafiki na walishinda goli 6. Hicho ndo ninachokijua. Sasa huo ndo mkanganyiko ambao umetokea. Kwa hivyo tusubiri kuona upande wa pili sasa watajibu nini kule kulingana na kile ambacho kimetokea. Kwa sasa sisi kama Real Media tuna cha ziada, tukutakie siku njema, lakini pia nakukumbusha usisahau kusubscribe channel hii ya Real Media. Bye bye.